Madhara ambayo yanaweza yakajitokeza kama jamii haitakuwa na taarifa sahihi kuhusu matumizi ya afya ya uzazi kwa ujumla wake uzazi.
Yes. Ndio.
Yeah. Afya ya uzazi kama afya ya uzazi maana yake ni kwamba ni hali ya kuwa salama kiakili, kimwili, na kijamii pia. Hiyo ndio afya ya uzazi. Lakini afya ya uzazi ni huduma ambazo zinatolewa kwa wanawake, wanaume pamoja na vijana pia waliopo katika umri wa kuzaa. Kwa hiyo madhara kama madhara ambayo yanaweza yakajitokeza kama jamii haitapata taarifa sahihi ama mtu binafsi hatapata taarifa sahihi kuhusu afya ya uzazi ni mengi, kwa sababu afya ya uzazi kwa jumla yake tumesema ni pana, ni hali ya kuwa salama kiakili, kimwili, kisaikolojia na kijamii pia kwa wale watu walioko kwenye umri wa kuzaa. Kwa hiyo kama mtu hatapata taarifa sahihi kuhusu mambo yanayohusiana na uzazi kwa maana ya kuzaa, ni wazi kwamba atapata hasara.
Mm.
Ndio tumekuwa tukisikia pia watu wakichangia, kwa mfano hata waliotoka kusema habari ya faida za uzazi wa mpango ni kwamba mtu anaweza akapata mimba ambazo hazijatarajiwa. Yaani mtu hajapangilia kwamba anataka kuanza kuzaa tukiwa labda na miaka miwili baada ya kuoana au baada ya miezi 6 baada ya kuoana au kuanza mahusiano, anaanza kupata majukumu ya ghafla. Kwa hiyo nao ni madhara, lakini pia tunashuhudia mimba nyingi za utotoni hasa kwenye mkoa wetu. Hiyo yote inatokana na kwamba watu hawajapata elimu sahihi kuhusu afya ya uzazi. Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha waweze kupata elimu sahihi kuhusu afya ya uzazi, waanze kuzaa pale ambapo watakuwa wako tayari kuzaa, waanze kulea pale ambapo watakuwa wako tayari kulea. Kwa madhara ni mengi, tuendelee tu, wasikilizaji waendelee kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali, lakini pia waendelee kufuatilia media zingine kupitia magazeti, kupitia televisheni, popote pale ambapo elimu ya afya ya uzazi inatolewa, waweze kufaidika na elimu hiyo na hatimaye waweze kupangilia uzazi kulingana na uhitaji wao.
Mm. Okay. Kaka John, eh?
Na mimi bana nilitamani kuweza kufahamu pia, je, kuna changamoto zozote za kijamii, kidini au tamaduni ambazo zinaweza kuathiri maamuzi ya mtu kuhusu matumizi ya njia za uzazi wa mpango? Kama zipo pia unaweza kutueleza changamoto hizo ni zipi, lakini pia tunapaswa kuzishughulikia vipi? Kutoa pia ushauri wako.
Asante. Changamoto zipo ambazo zinachangiwa na jamii, dini, kwenye matumizi ya uzazi wa mpango. Jamii kama jamii, kama msikilizaji amefuatilia igizo, jamii kama jamii inaonyesha kwamba inachukulia matumizi ya uzazi wa mpango kwa njia moja ama nyingine, kama vile mtu anayetaka kutumia uzazi wa mpango, wengine wanawaza kama vile ni mhuni, kwa hiyo labda ana watu wengi, ana wapenzi wengi, hataki kujulikana kwamba hataki kubeba mimba kwa sababu ana wapenzi wengi, ana huyu na huyu na huyu.
Mm.
Mwisho wa siku haitajulikana kwamba hata hiyo mimba ni ya nani.
Mm.
Jamii inachukuliaga hivyo, japo uhalisia wake sio hivyo. Kwa jamii inafikiria kwamba matumizi ya uzazi wa mpango ni uhuni, inachukulia kwamba matumizi ya uzazi wa mpango labda mtu sijui anamaanisha nini. Yaani mambo kwenye jamii kuhusu uzazi wa mpango ni wengi tu. Kwa hiyo jamii kama jamii inaweza ikawa ni kikwazo, na wengine wanafikiri kwamba matumizi ya uzazi wa mpango yanaleta magonjwa mbalimbali, wengine wanasema ya kansa, wengine wanasema vijiji vinatembea. Hiyo yote ni jamii. Kwa hiyo huo upotoshaji wa jamii kutokuwa na elimu sahihi kuhusu uzazi wa mpango unaweza ukachangia kwa mtumiaji ambaye alikuwa na mpango na yeye kujiunga na uzazi wa mpango akaogopa, kama na yeye hatafuatilia yeye kama yeye juhudi zake binafsi afuatilie na kupata elimu sahihi, anaweza akaogopa kulingana na mambo mengi yanayosemwa kwenye jamii.
Mm. Mm.
Lakini tukija upande wa dini pia, dini na kwenyewe kuna changamoto. Baadhi ya madhehebu wanasema wanazuia kutumia uzazi wa mpango. Na kama wanaruhusu basi ni baadhi tu ya njia, na hizo njia wanazoziruhusu ni njia ambazo hazina ufanisi wake ni mdogo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo madhehebu yetu ya dini na yenyewe yanaweza yakawa ni chanzo ama kikwazo kwa njia moja ama nyingine kwa watu kuweza kutumia uzazi wa mpango. Wengine wanaamini kwamba tuliambiwa tuzae, tuongezeke, tukaijaze nchi, kitu ambacho na chenyewe sio sahihi. Yote hiyo ni mambo ya dini. Watu wanakimbia na kamstari kamoja kwenye Biblia wanaweka kama ndio ngao ya kuwaruhusu kwamba waweze tu Kuzaa ili mradi wanazaa, lakini uhalisia ni kwamba si kweli kwamba mtu mmoja ama wawili au wangapi, hata kama ni wote wangeamua wazae bila dini wala nini, hawezi kujaza nchi bado ni kubwa.
Mm. Tena sio nchi tu, dunia nzima.
Dunia tukaijaze dunia, kitu ambacho sio sahihi.
Mm.
Kwa viongozi wa dini, lakini pamoja na sisi kama waumini wa dini zetu mbalimbali, lazima tuwe kwenye mstari mmoja ama kwenye uelewa pamoja kwamba dini kweli ipo, lakini pia kutenganisha ama kupishanisha watoto ni swala muhimu.
Mm.
Hakuna mchungaji ama padri ama shehe ambaye atapenda washirika wake wao wana watoto wenye utapiamlo, wana watoto ama familia ambazo hazina uwezo, hazijiwezi, kisa watu wamezaliwa karibu karibu hawajapishanishwa kiasi kwamba familia haiwezi kuwahudumia. Upande mwingine ni jamii, dini,
Na tutasema hizi tamaduni zetu.
ya tamaduni kama tamaduni. Tamaduni kama tamaduni na zenyewe kwa njia moja ama nyingine zinaathiri matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango. Wengine wanaamini kwamba akikata tu labda mti fulani, jani fulani akitumia litamsaidia. Of course mara nyingi sio sahihi.
Mm.
Wengine wanaamini mbegu za mnyonyo, sijui anaziweka wapi, maboga hivyo.
Nyonyo. Wengine za maboga. Mm.
Jamii niseme mila zetu, tamaduni zetu na zenyewe bado zinaweza zikawa kikwazo, lakini uhalisia ni kwamba tuendelee kupata uelewa zaidi, tutamani kupata uelewa zaidi juu ya matumizi ya njia za kisasa za uzazi wa mpango, kwa sababu zenyewe ufanisi wake ni mkubwa tofauti na njia zingine zozote zile. Hapo ndipo tutaweza kupanga uzazi, tutazaa watoto tunaowataka kwa muda tunaotaka, na tutaacha kuzaa kwa muda ambao tutakuwa tumependa wenyewe.